Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuweza kumposti Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, imeelezwa kwamba imeweza kuleta shangwe kwa mashabiki na inasemekana kwamba hii ni moja ya njia mojawapo ya Diamond Platnumz kuweza kufanya kolabo na Simba, yaani ilikuwa Diamond kukutana na Harmonize, na tunaona kule Zanzibar tunaona Harmonize aliweza kukutana na Diamond, na kama unavyojua Harmonize alifanya kazi sambamba na Diamond katika miaka iliyopita. Sasa ni kwamba baada ya kuweza kukutana na Diamond, inaonekana Diamond anatamani kufanya kazi na Harmonize. Kama unakumbuka, Harmonize alishafanya kazi zifuatazo na Diamond. Ya kwanza ilikuwa ni ile ngoma ya Kainama, lakini pia kuna nyingi ambazo waliweza kushirikiana kwa pamoja. Sasa baada ya Diamond kuweza kumposti Harmonize, wengi wamesema kwamba hii itakuwa ni kolabo ya wimbo mpya, na kitu hiki kinaonekana kuwashangaza wengi ambao wameweza kushuhudia Diamond Platnumz akifanya kazi na Harmonize. Kama unavyokumbuka wakati Harmonize ametoka katika record label ya WCB Wasafi, tunaona Diamond Platnumz alifanya kazi nyingi sana na Rayvanny. Sasa hapa nakusomea comment, mmoja akasema kwamba wangapi tumefurahi hii posti, umefurahia. Mwingine akasema kwamba slide ya mwisho ni noma sana. Mmoja kaandika, mwingine akasema global artist Simba tunaomba kazi kati yako wewe pamoja na Harmonize. Mwingine akaja hapa akasema Diamond, mwingine akasema kwamba Congo versus Tanzania. Kama unakumbuka kuna clip ambayo inaenea ikimuonyesha Diamond Platnumz akionekana katika nchi ya Congo. Mwingine akaja hapa akasema last slide. Mwingine akasema Father Abraham mwenyewe. Mwingine akasema Simba imba vizuri. Mwingine akasema kwamba J Singh AU and Diamond would kill the record and create smash it, both your vocal will be fire. Akimfananisha kuna msanii mmoja kwamba anaweza kufanya kazi na Diamond inaweza ikawa ni kazi nzuri sana. Mmoja akasema kwamba men cannot fight it's the last slide, kwamba wanaume hawawezi kugombana. Muangalie katika slide ya mwisho ikiwaonyesha wakiwa na furaha. Mwingine sema baba Harmonize. Mwingine akasema Ramadhan Karim to you Diamond. Mwingine akasema kwamba Simba the king, kwamba Simba ndio mfalme wa muziki hawa hapa Tanzania. Sasa kama unavyojua baada ya Harmonize kuweza kukutana na Diamond imeweza kuzua picha hiyo kwamba kuna kazi inaenda kutokea. Sasa mmoja akisema kitendo cha Diamond kupost video hii akiwa na Harmonize kunamaanisha hawa watu hawana tofauti tena. Inawezekana kuna kazi mpya ambayo inaweza kuja kutokea. Mmoja akisema hii kubwa sana, kaposti wapi we muongo sana, utanunua mpaka lini? Amesha surrender, hata akimchukia haisaidii, bora aweke silaha chini. Kwamba kitendo cha Diamond kuweza kumposti Harmonize ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba ameweza kubali kwamba Harmonize ni mkali, au sio? Kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba kuwashangaza watu, au sio? Na inaonekana wengi wamefurahia. Kwa hiyo inawezekana kuna hoja nyingi zinaonekana kuendelea, lakini kubwa ni kwamba wanatamani kumuona Harmonize akifanya kazi na Diamond Platnumz kwa sababu wametoka mbali na pia ameweza kumsaidia katika vitu vingi sana Harmonize. Kwa hiyo Diamond Platnumz hii inawezekana ikawa ndio njia mojawapo ya kuweza kupenetrate kwa sababu ameshamwona sasa hivi dogo kaiva, lakini pia ni mmoja wa wasanii ambao kiukweli ni tishio, na yeye anajiita Grammy Gang. Kwa hiyo Harmonize Pengine akifanya kazi na Simba inaweza kuleta impact kubwa sana. Kama unavyojua mwana Diamond ni mtu anayecheza na fursa. Kama ataifanyia kazi fursa hii, wanaweza kufanya kitu kikubwa ambacho kitaweza kazi kwenda viral. Dondosha maoni yako kisha na subscribe